Msikilizaji, mbali ya makaribu ulipo, salamu zetu zikufikie katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Tunakukaribisha katika kipindi cha mahubiri ya mkutano wa Uwamusho iliyofanyika kwa kanisa la 8ème CEPAC CAHI na mchungaji Yoeli Byalungwa katika mji wa Bukavu nchini ya Kidemokrasia ya Kongo. Katika mafundisho hii tunatumaini utapata kuguswa na kugeuzwa kweli kweli. Karibu kwa usikilizaji mwema.
Ninasafiri kila siku kwenda mbinguni, safari nayo inanichokesha. Nitaona lini huo mji wa mbinguni wenye makao
Ya milele,
milele.
Milele, milele, nchi ya milele, Mungu wa milele, makao ya milele, mji wa milele,
Milele.
Milele, milele, milele na milele, nitakaa huko kwetu mbinguni milele, nitakaa huko kwetu mbinguni milele,
Milele.
Milele, milele, nchi ya milele, Mungu wa milele, makao ya milele, mji wa milele,
Milele.
Milele, milele, milele na milele, nitakaa huko kwetu mbinguni milele, nitakaa huko kwetu milele.
Fungua moyo wako sasa kupokea chakula cha kiroho, cha kiroho, cha kiroho, cha kiroho, cha kiroho.
Nawatakia mwaka wa baraka na amani. Bwana asifiwe. Wapendwa katika Kristo, ikiwa Mungu anatuneemisha kufika leo kwa mwezi huu na kuwa mkutano wa pamoja, ni lazima tumtukuze Mungu. Hakuna furaha kuliko hii kuonana tena. Nilipokuwa natoka Mugari nakutana na dada Dorcas kutoka Kitarama, ikanibariki sana. Nikawa sawa ndio namuona mara ya kwanza. Kumbe Mungu wetu ni mwema. Haleluya. Bila kukawa, acha mnisaidie na mimi tuimbe wimbo wa namba 175. 275. E Mungu mwenye haki, uniongoze huko katika mambo yote yanayokupendeza.
Kitabu cha Wafalme wa Pili sura yake ya 22 mstari wa kwanza hadi wa 20. Wafalme wa Pili sura ya 22 mstari wa kwanza hadi wa 20. Kumbukumbu la Torati sura yake ya 31 mstari wa 24 hadi 30. Kumbukumbu la Torati sura ya 31 mstari wa 24 hadi 30. Wafalme wa Pili sura ya 21 mstari wa kwanza hadi wa 9. Wafalme wa Pili sura ya 21 mstari wa kwanza hadi wa 9. Mambo ya Nyakati wa Pili sura yake ya 36 mstari wa 16 hadi 21. Mambo ya Nyakati wa Pili sura ya 36 mstari wa 16 hadi 21. Isaya sura ya 40 mstari wa 6 hadi wa 10. Isaya sura ya 40 mstari wa 6 hadi wa 10. Mambo ya Nyakati wa Pili sura yake ya 7 mstari wa 14 hadi 15. Mambo ya Nyakati wa Pili sura ya 7 mstari wa 14 hadi wa 15. Yakobo sura ya 4 mstari wa 5 hadi wa 10. Yakobo sura ya 4 mstari wa 5 hadi wa 10. Tunamalizia Waibrania sura ya 13 mstari wa 7 hadi wa 8. Waibrania sura yake ya 13 mstari wa 7 hadi wa 8. Karibu kwa wasomaji.
Nataka kusema hivi kupitia maandiko tuliyosoma, neno nataka tuzungumuze au tunahitaji kufuatana mwalo kama vile tulivyosoma. Tuige imani ya waliotutangulia, kama vile Agano la Kale linasema, nanena hivi: Yosia akaenda katika njia ya baba yake Daudi. Katika njia ya baba yake Daudi akafanya yale Mungu aliyopenda, na akasafisha Yuda yote na Yerusalemu. Na baada ya miaka 4 tu akatuma watu wasafishe hekalu. Wakalisafisha hekalu, wakaona ndani ya hekalu kitabu cha Torati. Kuhani akakisoma, akapatia mwandishi akipelekee mfalme. Mfalme naye akakisoma. Walipokisoma, mfalme akalia, akaona shida, tunapata magumu kufuatana maneno Mungu anasema mtorati. Mungu asaidie sana. Akatuma watu waende kwa nabii mke Hulda. Walipofika kwa nabii Hulda mwanamke, nabii akasema hivi: yule aliyewatuma mumwambie hivi, Mungu wa Israeli anasema yale yote yaliyoandikwa katika kitabu hiki yatatimilika, yatafanyika, bali wewe kwa sababu unanyenyekea na kushuka, nitakuponya na nitaponya mji huu. Hautaona hii maafa yote yaliyosemwa, na utazikwa kwa amani katika makaburi ya baba yako. Oh, Mungu atusaidie sana. Kupitia hii maneno nasema itanipatia fursa, nafasi ya kutafsiri yale tumesoma katika vitabu vingine vya manabii na Torati. Sikia watu wa Mungu, kweli tumesoma habari ya mfalme Manase. Huyu mfalme Manase aliangusha Israeli kama Ahabu na Zerubabeli na Yezebeli. Na huyu Manase alikuwa mbaya sana. Sikia nikwambie, huyu nabii, huyu mfalme alifanya mabaya, hakufuata njia ya baba yake. Baba yake alikuwa mtu wa Mungu, alimpenda Mungu, na kwa maneno mengine alimtii Mungu na kutembea na Mungu. Haleluya, haleluya. Nabii akafika kwa baba yake akamwambia Hezekia, ona watu walifika kwako kutoka wapi na waliona nini? Akamtafsiri akasema, sababu ya hiyo Wababeli wataingia mwa hii nchi na wataacha kitu. Nyumbani mwako moto watabibeba. Na kwa njia ingine, huyu ijapokuwa alikuwa hivyo, alipata hiyo shida, lakini alimpenda Mungu. Tunasoma wakati aliugua ugonjwa wa jipu au majipu, nabii akamfikia Isaya aseme, kufa utakufa, tengeneza mambo ya nyumba yako. Yule mfalme akalia machozi akasema, Mungu, tazama vile nilikwenda mbele yako na vile nilifanya na vile nilitenda. Huyu mfalme akasikia. Huyu mfalme Mungu akamsikia kwa sababu alimjua vile alifanya. Akasema, sababu ya hiyo umepona na nitakuongezea miaka 15. Haleluya. Jina la Bwana lipewe sifa. Na huyu mwana wake Manase alijua hizo ishara Mungu alisema kwa baba yake. Pamoja na hiyo, kuna mengine mengi Mungu alitendea baba yake na anajua mzuri, lakini wakati baba yake alipokufa akakamata ufalme, akawa naye mfalme pale pa baba yake, akadharau Mungu wa baba yake. Mungu atuhurumie. Manase akadharau Mungu wa baba yake, akaona yule Mungu wa baba yake ni wa bure, hafai, hafanyi kitu. Ijapokuwa ukisikia historia ya yule baba yake na yenye Mungu alimtendea ni mengi sana, lakini baba yeye Manase hakuona ile, aliona ni ya bure. Akaanza dharau hata manabii, akadharau hata Torati. Akafanya nini? Hata ahadi za Mungu kwa Yerusalemu akazipuuzi, akaona si kitu, akazitupa kando. Si hayo tu, Nabii Isaya na Nabii Yeremia na Nabii Habakuki walitabiri juu ya Israeli na juu ya mji. Huyu Nabii Manase akatukana manabii, akawadharau, akaona hawafai. Akafanya nini? Akaenda kamata ile machukizo yote ambayo Mungu alichukia, yenye Mungu aliacha, anawafukuza Wakanani wale wote wenye walikaa kule, elimu wa miungu ile yote akaikokota yote, akaanza kuiabudu. Akatia sanamu katika hekalo ya Mungu, akafanya maashera katika mji, akaanza kuabudu mabali. Ona makufuru alifanya ule.
Mfalme akatoa hata mtoto wake sadaka, akamchinja, akamuua. Akafanya mabaya sana, akadharau Mungu wa baba yake na akamdharaulisha. Mungu atuhurumie. Mungu atuhurumie. Jambo hili ninalisema na huzuni, nikijua hali ya watoto wengi wa Wakristo, hata watoto wa wachungaji, hata wazee wengi katika ulimwengu wa leo wanadharau Mungu wa baba yao, wanadharau. Ukimwambia baba yako alikuwa mtumishi wa Mungu, alitumikia Mungu, hata wamoja wanasema, nimesikia kwa masikio yangu zamani, Mungu wa baba alitufanyia nini? Alitupatia nini? Atoke kule na mwangaishi. Hata wengine wanasema hatutaabudu ule Mungu, hatutamtumikia, tutasoma yetu, tutajisomea, tutafanya biashara, hatuna haja kuingia makanisani. Na wanadharau Mungu wa baba yao. Mungu atuhurumie. Mungu atuhurumie. Wakadharau. Lakini sikia, usimdharau Mungu, maana Biblia inasema, Yesu akasema, mimi ndiyo ufufuo na uzima. Mungu wa baba yako ndio uzima. Mungu wa baba yako ndio ufufuo. Mungu asaidie sana. Lakini hata hivyo alikataa huyu Manase. Mtoto wake naye akaingia njia ya Manase ya kudharau Mungu. Lakini huyu Yosia aliyetawala na miaka 8 akatawala. Alipoeneza miaka 16, haleluya, jina la Bwana ipewe sifa. Akamtafuta Mungu wa baba yake Daudi, akamtafuta kwa moyo wake wote, akatamani kusikia anasema nini na alisema nini. Akamtafuta, akaomba Mungu, akatafuta Mungu, na katika kumtafuta Mungu akafanya yale yampendezayo Mungu. Haleluya, ya haleluya. Usiseme ya kama kijana aweze kumtafuta Mungu. Hapana. Huyu alikuwa na miaka 16 akaanza kutafuta Mungu wa baba yake Daudi, wala hakufuata maneno ya baba yake mwenye alimzaa, wala ya tate yake au shukulu wake au babu wake. Hapana, alifuata mambo ya Mungu wa Daudi. Haleluya, ya haleluya. Akaanza kumtafuta, mwisho akafanya mambo makubwa. Ninabarikiwa nayo sana. Bwana asifiwe sana. Katika kutafuta Mungu akakamata ili miungu, zile sanamu zenye aliweka mbele yule Manase, akazibomoa zote, akaziponda ponda, akakamata maasheri akabomoa hizo, akalunguza, akazitupa kumtoni Kidroni. Alipofanya usafi wa mji, kuondoa fazi zote sanamu ziko, akasema mwende nyumbani mwa Mungu, muangalie mambo ilivyo makuhani, na musafishe nyumba ya Mungu itakaswe. Wapi tutapata watu wa kutakasa hekalu? Mungu atusaidie sana. Yo, haleluya. Akasema muitakase. Makuhani wakajitakasa, Wakaanza fyagia nyumba ya Mungu, wakatafuta na masemanara, wakatafuta na waashi, wasema maana yake maana waaminizie waseremala, wakatafutwa, wakakusanya pesa zilizo nyumba ya Mungu, nyumbani mwa Mungu, wakapatia wajengaji, kwa maana walikuwa waaminifu. Ah, haleluya. Hawakufanya kontrole kwa sababu watumishi walikuwa waaminifu. Uwe mtumishi mwaminifu, uwe mtumishi mwaminifu nyumbani mwa Mungu. Yo, haleluya. Watumishi waaminifu wanahitajika hata leo. Walipokuwa wakitengeneza, wakakuta mule ndani muna kitabu cha Torati chenye kiliandikwa na Musa, kama tulivyosoma Kumbukumbu la Torati. Musa akaandika kitabu akasema hivi: hii kitabu kuhani na Walawi, muweke hii kitabu pembeni ya sanduku la Bwana, sanduku la agano, kwa sababu najua siku mbeleni, siku zenu za mbele, mutakengeuka, mutaasi na mutakatai maneno ya hii kitabu. Lakini kichunge, kwa maana hii kitabu kitakuwa ushahidi. Mungu atusaidie. Mungu atusaidie sana. Wakati ulipofanyika hivyo, wale Walawi wakatia ile kitabu. Lakini wakati wa Manase, adui wa nyumba ya Mungu, ijapokuwa alikuwa Mwisraeli, mwana wa ahadi, niseme mwana katika wana wa Ibrahimu na Isaka na Yakobo, mwana wa Daudi, lakini alikuwa adui wa Mungu, adui wa Mungu, adui wa maagano ya Mungu, adui wa Yerusalemu. Hata leo tuna watu wengi wako ndani ya kanisa, lakini maadui wa Mungu, maadui wa ahadi za Mungu, maadui wanaoharibu nyumba ya Mungu. Lakini nakwambia hivi, hata unawaza unaharibu, unajaribu mwenyewe, lakini Mungu wetu yuko hai na anaishi milele. Ya haleluya. Mambo gani ilitendeka? Mambo yaliyofanyika ili kitabu, ijapokuwa Manase alifanya mabaya yote, lakini kitabu hakukiona. Mungu alihifadhi kitabu chake, alikificha. Ah, haleluya. Mambo yote yataharibika, lakini neno la Mungu halitaharibika. Wataigeuza katika mawazo yao kama Manase, lakini Mungu atahifadhi neno lake. Mungu atalichunga neno lake. Yo, haleluya. Siku hizi kunainuka elimu nyingi na maneno mengi ya wanadamu ambao wanaolipinga neno la Mungu, wanaharibu, wamejitaya kuwa manabii, wanajitaya wanajua, wanajitaya kuwa na elimu, na wanajaribu kuvuruga neno la Mungu. Hata hekalu ya Mungu hawaheshimu hayo, hawalitamke vibaya vizuri, kila siku wanalitukana na wanaingia kulichafua kwa matendo na maneno. Lakini nataka kuambia hivi, hata ulimwengu unafanya hivi, Mungu aliyeumba mbingu na nchi angala analificha neno lake, analihifadhi halo. Kwa wakati utafika, hilo neno litafunuliwa. Oh, haleluya! Bwana inuliwe, Bwana inuliwe. Kupitia maandiko tunayoisoma, nataka kuambia hivi, alipopata habari ya waandishi wasomaji Wakaona torati wakaisema, akaanguka chini kifudifudi mfalme akalia sana, sema tunapata hatari. Je, tuulize kwa Mungu kama Mungu anaweza akaturehemu. Tukiulize, tuulize, twende kwa nabii Hulda, nabii mke, angali na sauti ya Mungu, angali na neno la Mungu kwake, angali nabii wa Mungu. Oh, haleluya! Hata wote watasema mabaya, hata wote wataharibika, lakini Mungu angali na walio wake. Haleluya! Na Biblia inasema neno la Mungu linasimama, msingi ndio Mungu ajua walio wake. Mpaka leo hata kuna manabii wanaozuka mamio, maelfu, mainchi mbalimbali, watu mbalimbali, wanajiita wao wako manabii, wanajiita wanafanya miujiza, wanajitaya, wanajitapa, wanajitapa, lakini Mungu anajua walio wake. Oh, haleluya! Na aliye wa Mungu ataacha uovu, atakatala mabaya. Hulda akatabiri akamwambia yule aliyewatuma mumwambie hivi, kwa sababu yeye aliposoma kile kitabu akajinyenyekeza mbele za Mungu na kutafuta uso wa Mungu, yale mabaya yaliyosemwa juu ya hii taifa na juu ya hii mji haitafanyika sasa wakati wake. Mungu atamchunga na atachunga hii mji, lakini kwa sababu ya makufuru, maovu yenye ilifanywa na Manase na mtoto wa Manase yatatendeka, kwa maana Israeli alikubali. Lakini wewe utazikwa kwa amani katika kaburi ya baba yako. Amen. Amen. Kwa sababu umejinyenyekeza. Sikia watu wa Mungu, hata watu wote wataasi, wengine waabudu miungu, wengine waabudu siasa, wengine waabudu mali yao, wengine waone madini yao na kuyageuza majina. Lakini wewe nyenyekea, tafuta uso wa Mungu, kataa miungu, kataa sanamu, usiwe kama Manase. Mungu ana neno juu yako. Mungu anasema juu yako. Mungu anasema juu yako. Ya haleluya. Jina la Bwana lipewe sifa. Jina la Bwana lipewe sifa. Neno la Mungu lilisema kwa manabii, watu walioitwa kwa jina langu wakinyenyekea na kutubu na kutafuta uso wangu kwa moyo wao wote, halafu mimi nitasamehe na nitaponya nchi yao. Sikia watu wa Mungu, watu wa Mungu wakinyenyekea. Shida tulio nayo ni kunyenyekea. Nani atanyenyekea? Nani atanyenyekea? Wengi wamenyenyekea kwa sababu wangali wa Kristo wa chini. Anza kumpandisha kudaraka, atakapotoka kwa Mkristo anakuwa shemasi. Ya mabegi na panda. Mutampatia huduma ya uinjilisti, yeye anakuwa wa ajabu. Anaposema kwa lugha na kutabiri, yeye ndio mwenye Mungu. Usimchokoze. Atakapoota ndoto na ndoto inaonekana, yeye ndio nabii mkubwa. Na vile anaendelea kuinuka ndivyo mbele ya Mungu anaendelea kushuka. Mkimpatia kwa mzee wa kanisa, haya. Akiwa mzee wa kanisa Yeye ndio mtakatifu. Akiwa anatabiri na linatendeka, oh, yeye ndio anakuwa malaika Gabriele. Msimsemeshe tena. Na wengine wanatembea na bakora, wanatembea nayo. Na wengine wanavaa mavazi meupe. Na wengine usiwaite mtu jina fulani, umuite mjakazi, mtumishi wa Mungu, au muite baba mchungaji. Unataja majina fulani. Jembo zamani alitufundisha hili, mpaka unamtaja baba mchungaji, baba Levere Pasele, mchungaji, askofu. Usipomtaja vile, unaacha jina moyo, unapata shida. Wananidharau, haniheshimu. Akipewa huduma ya uchungaji sasa ndio anakuwa wa ajabu. Hata kula na mzee, hata kula na mzee, hata kula na mwinjilisti, hawezi kula na shemasi. Levere atakula na mtu wa bure. Anajitia miungu, anajitia kuwa Mungu ndani ya kanisa, mpaka kiti kiwe chake yeye peke. Nukikalia hako unapata maneno. Mungu atusaidie sana. Na hii inaleta hatari kwa nyumba ya Mungu, kwa kanisa la Mungu, kwa watu walioitwa na Mungu, kwa watu waliopewa karama za Roho Mtakatifu, kwa watu ambayo wanaojigamba kama watu wa ufunuo, kama watu wanaoona, kama watumishi wa ajabu, watenda miujiza, wanaojitia sisi tuko na karama ya uponyaji, sisi tuko na karama ya kuona, sisi tuko na masikio ya kusikia sauti ya Mungu. Sikia watu wa Mungu, sikieni watu wa Mungu. Tunajidanganyaka mu vitu vingi. Unasikia mtu anasema mimi niko na macho ya kiroho, mimi niko na macho ya kiroho. Ungemuuliza uko na macho ya kiroho namna gani? Anasema mimi mlozi hawezi kupita mbele yangu. Mlozi akipita mbele yangu namjua na tunapambana naye. Na mimi nacheka. Kutokujua ni hatari. Wewe unaweza kuona mlozi ndio macho ya kiroho, ndio mnawazaka? Hapana. Kuona mchawi vile tunasema Bukavu haiko ndio macho ya kiroho. Macho ya kiroho ndio hii, kuona zambi yenye unataka kutumbukia hapo. Jina la Bwana ipewe sifa. Kuona uovu unaokuja nyumbani kwako, unayeletwa na ndugu yako na watoto wako, wenye unaletwa na jamaa yako, yenye inaletwa na watumishi wako, na wewe utambue haraka. Pale ndio Mungu anasema una macho ya kiroho. Haleluya. Wengine wanaona mabaya, wanatenda mabaya, wewe uione hii ni njia mbaya, hii ni mabaya. Bali una macho ya nini? Ya kiroho. Hapana kusema mimi ninaonaka mlozi, mlozi apitake mbele yangu. Na bengi ni bongo, wengi ni waongo. Mimi nakuwaka hapana. Nani mwenye anaweza kupenda aone mwendawazimu kila siku? Nani mwenye anaweza kupenda aone mgonjwa mwenye anatapika na vitapikio vinamjaa? Nani mwenye atapenda aone mtu ambaye yuko buchi na anajipaka mavi? Utapenda kuona ile? Na Mungu hawezi kupenda watu wake waone walozi, kwa maana ni wachafu, hawastahili, Waenee. Mtu wa Mungu ataona mbingu. Ya haleluya. Ataona mbingu zinafunguka. Haleluya. Sawa Yakobo aliona mbingu zinafunguka na ngazi zinashuka na malaika wanashuka na kupanda, wanashuka na kupanda. Haleluya. Ya haleluya. Wataona malaika wa Bwana. Wataona kama Stefano aliona Bwana Yesu ako kwa mkono wa Mungu wa kulia. Oh, haleluya. Wataona enzi kama Isaya alivyoona mfalme wa utukufu, akamuona na nyumba yote ikajaa utukufu. Akasema, nimemuona Bwana, na mimi ni mwenye midomo michafu, nakaa katikati ya watu wenye midomo michafu. Akalia. Kuona maono ya Mungu, hapana kuona balozi, hapana kuona shetani. Hatuna haja ya shetani na hatuna haja ya balozi. Amen. Tuna haja tumuone Bwana Yesu. Haleluya. Tuna haja tuone utukufu wake. Tuna haja tuone mbingu zinafunguka, ziko wazi. Yo, haleluya. Ya haleluya. Sikia watu wa Mungu, kama tusemavyo, lazima tunyenyekee. Yesu alisema, mimi ni mnyenyekevu na mpole wa moyo. Huduma yetu ya kutafuta uamsho inahitaji tunyenyekee. Ndio inanenwa, kama watu wangu watajinyenyekeza, watanyenyekea mbele yangu na kutafuta uso wangu na kutubu au kutubu dhambi zao zote, uovu wao, alafu mimi nitasamehe. Nitasamehe. Kigumu ni kunyenyekea. Huko naona mtu kwa naambiliwa dhambi yake, kosa yake, na anabishi. Sema kwenye nilikuwa, sema shahidi, nani alikwambia? Mseme hapa. Na anajua vizuri alizini, anajua vizuri aliiba, anajua. Wakati tulikuwa Abela, maneno mawili ilitokea pale, sio mawili, ni mengi. Ndugu mmoja anatoa kule juu milimani, anazunguluka anaenda kule ngambo ile nyingine, na pale kulikuwa anakatazwa, ikiwa utaenda hako usipite njia zingine, utaitwa mwenye njia mbili. Akafika pale, Mariamu akaanza fundisha, akasema kuna watu wenyewe wanaenda njia nyingine, ni nani katikati yenu? Kwa hukumu wa ule baba. Mariamu akasema, wewe ukupita fasi nyingine kwenda. Sema, mama, hapana, hapana, bongo yako, sikwenda. Mimi nilibakia hapa, mimi sikutoka hata. Au kuenda pale kwa sauti pole, anakatala. Mungu akasema, kwa sababu huyu mtu anasema mimi ndio mwongo. Unasikia kule? Nabii wa Mungu ndio alisema, lakini Mungu anasema kwa sababu anasema mimi ndio mwongo, atakufa, hatarudia nyumbani kwake, atakufa hapa hapa. Nakwambia, na yule ndugu akikufa pale pale na kazikwa. Mungu atuhurumie. Mungu atuhurumie. Mwingine naye akatoka huku ng'ambo za Bukavu, akapita akaenda mbali kufanya vyake, akarudia naye. Aliporudia tu mazungumzo, mama anasema hakuna mtu mwenye alikuwa njia mbili hapa, hakuna. Hakuna. Na mama alikuwa na hekima, Mariamu.
Mwisho kwa mwisho akasema kama uko hapa sema. Mwisho akamwambia wewe ulitembea ye. Unakuwa wapi? Mimi natoka Bukavu leo leo ndio kuingia hapa. Siende nafasi. Asema sema mzuri. Asema mimi nasema vizuri. Na kaanza kulapa. Asema hapana usilape. Sema mzuri ulitembea ye. Mama maana yako unaona mimi ndio mwongo. Mimi sisemake bongo. Sisemake bongo kabisa mimi. Mariamu akakaa kimya. Akaanza omba rehema. Hivi watu wanatoka, Mungu akaonyesha jinsi malaika anatia kidole mgongo yake. Inachomoka kama moto shwa. Na mtu pale akaanza analalamika. Tulikuwa mkamati ya mazungumzo juu ya kazi ya pale Abela. Banakuwa kutuita sema kuyo mtu wa kwenu anakamatwa hivi na hivi mfike. Tunafika, tunazungumza naye, tunazungumza. Nini? Mimi nafia niko muasi, niko muasi. Tuombe ndugu yangu. Tunaingia kwa maombi, Donachana anza omba na Benoit. Bananiambia niombe, mimi nikasema lo hapa. Mtu akimbilia yake hapo. Mungu atuhurumie. Kuna nafasi unaweza kujitia mkiburi. Nafasi ingine ogopa. Kuna hatari. Tukaomba tukamaliza. Kifupi ule Mungu, ule mtu bakamtuma huko. Mwisho akahamishwa. Nini niko nasema? Kunyenyekea wakati unaonywa. Kunyenyekea wakati unaambiliwa unakosa. Mnajua kitu gani kiliangamiza Manase? Manase alipokuwa mfalme akawa mtu mwenye hawezi guswa, intouchable. Hawezi guswa. Mimi mfalme ni nini? Ninaelea, niko na vitu yote tayari. Mimi vyenye nataka sitatembea sawa baba yangu. Baba alifanya nini? Bule. Acha nilete miungu ya Wakanani, bana nguvu kuliko Mungu wa baba. Acha nilete maashera, wana nguvu kuliko baba. Acha nitoe mtoto wangu kwa miungu. Acha nifanye hivi. Shetani wa kiburi akamwingia. Akashindwa kunyenyekea chini ya mkono wa Mungu aliye hai. Mabaya yakatokea na mtoto wake na taifa lote la Israeli waliosaidiana kwa ile. Mungu aziakiwe. Mungu aziakiwe. Chenye unapanda utakivuna. Kile mtu apandacho atakivuna. Ogopa na nyenyekea chini ya mkono wa Mungu ulio hodari, naye atakuinua. Haleluya. Ndio tunasoma Yakobo anasema, jidhihirishe, jishushe, nao utapandishwa. Oh, Mungu asaidie sana. Nini nataka kusema? Kutafuta uso wa Mungu ni kunyenyekea. Kama unataka kuona uso wa Mungu, siku hizi tunatafuta uamsho. Inahitaji watu washuke. Hapana kujitapa na maneno. Mimi niko hivi. Sisi tuko kanisa la uamsho. Sisi ni watu wa uamsho. Au sisi hapana. Anayejua mtu wa uamsho ni Mungu. Ni Roho Mtakatifu. Haleluya. Ni Yesu Bwana. Hapana kujipiga ukifua. Sisi tuko watu wa mwisho. Sisi tuko hivi. Hapana, nyenyekea, tafuta uso wa Mungu. Acha Mungu atujilie. Wakristo waliochai muache Mungu atujilie. Hapana kujiweka kwenye hatuko. Tushuke. Tushuke na Mungu atatuinua.
Yo, haleluya. Jina la Bwana lipewe sifa. Jina la Bwana lipewe sifa. Wewe utangazaye Yerusalemu, usemaye na Yerusalemu, unahubiri Yerusalemu, ambia Yerusalemu, mwambie maneno. Nabii Isaya akasema, lia. Nilie nini? Lia kwa sababu wanadamu ni kama majani, ni kama ua, unaona linang'aa, lakini nini? Punde kidogo linakauka na linapeperushwa na linaenda. Wewe unayejitia hivyo uko ua. Leo unatembea na pantalo na vikwembe, unajinyanyula, unafanya hivi, unaingia mvatiri, uko ajabu mnyumba yako ya etaji, wewe uko ajabu. Wewe utakuwa wa ajabu aye, na wewe unaambiliwa lia. Nabii anasema lia. Uko na titre kubwa, unatukuzwa na watu, watu wanakupigia mikono, mimi niko hivi, niko wazi. Na hapana. Akujuaye Mungu anasema lia, kwa sababu ni kama ua linang'aa kwa muda kidogo, punde kidogo upepo unapita juu yake, linapotea, wala haitakumbukwa. Mungu atusaidie sana. Oh, Mungu atuhurumie. Na bali nasema tengenezeni njia ya Bwana, yanyosheni mapito yake. Tengenezeni njia ya Bwana, yanyosheni mapito yake. Kila mlima na kamlima ishushwe, na kila bonde liinuliwe, na kila kunapokwaruzwa kutengenezwe. Na Bwana wa majeshi atapita, na kila mwenye mwili ataona utukufu wa Mungu. Oh, haleluya! Jina la Bwana lipewe sifa. Wewe unayejiinua, shuka. Wewe mlima, juu ya mambo fulani, juu ya jina fulani, juu ya mali yako, juu ya titre yako, juu ya nchi mbali zilishatembea. Wewe ukahaba, mwanaume mwanamke. Kuna wengine wanajivunia ukahaba. Oh, mimi nilitenda ukahaba, nilizini na Wakongomani na Wanyarwanda na Warundi na Wahindi na Wazungu wa Belgium na Wafransa na Waingereza na Waamerika, na najinyanyua mimi niko ajabu. Biblia inasema lia, lia, lia. Usijivune wala usipie ukifua kwa dhambi. Neno linasema lia, kwa maana mwanadamu wote ni ua linakauka, linakauka, na upepo utapita juu yake na itakumbukwa. Oh, mimi najuana na mtu fulani, najuana na rais. Oh, mimi niishaenda Amerika kumisio na baba fulani, na mimi nafaa. Lia, kwa sababu kwa mwanadamu. Nilia nini? Sema lia kwa sababu kwa mwanadamu. Lia kwa sababu wewe ni ua. Fasi nyingine nasema lia kwa sababu wewe ni mavumbi. Oh, Mungu atuhurumie. Mungu atusaidie sana. Bali tengeneza njia yako. Kile kilikufanya ule mlima wa juu ushuke. Kiburi yako kishuke. Kiburi ya uzima, kiburi naenea, kiburi ni kwa ajabu, shuka. Oh, mimi ninajua yote. Hapana. Kale kakilima kakujua nako shuka. Mungu asaidie sana. Na mahali palipo kwaruzwa Na kukulaanishwe wewe unaishi katika maisha ya mashaka mashaka, ulaanishwe utegemee Mungu. Na wewe uliyeshimu, wewe ulio kwenye shimo kujazwe, yaani wewe mwoga, na wewe mwoga. Uoga umeacha wengi wanatenda dhambi. Uoga unaingiza watu kwa uongo. Uoga unaingiza watu kwa bulozi, kwa uchawi. Nikwambie, wachawi asilimia ni kusema 90 kwa 100 wanaingia katika bulozi kwa sababu ya woga. Mungu atusaidie sana. Sababu ya woga nitakufa. Sababu ya woga wa maisha wanaiba. Kwa sababu ya woga wa mambo fulani wanatenda mabaya. Lakini inuka. Na Biblia inasema Bwana atapita juu yenu. Mlima ushuke na kamlima kashuke, na palipo bonde kuinuke, na palipo kwaruzwa kulaanishwe, na Bwana Mungu wa utukufu atapita, na kila jicho litamuona. Bwana asifiwe sana. Ya haleluya. Kupitia haya tunayoyasema, neno niko nataka kuambia, Yosia akanyenyekea, akatafuta uso wa Mungu, na Mungu akaonekana kwake. Mungu akamwambia, haya yote yaliyosema mwa hii kitabu kiliofichwa karibu na agano, mkakiona, yatatimilika, kwa sababu wafalme waliokutangulia walifanya mabaya, na Mungu hawezi vumilia haya. Sababu gani? Yeye ni Mungu wa upendo, lakini mtakatifu sana, tena mwenye haki. Utakatifu wake na haki yake itahukumu tu. Mungu atusaidie sana. Mungu atusaidie sana. Sikia watu wa Mungu, kila mara watu tunasema Mungu nisamehe, Mungu nisamehe. Tunakamata masamaha sawa mzaa, sawa michezo, sawa kitu ambacho ni vile tu. Na mwingine anaambia mwenzake, siombe msamaha. Ataomba msamaha na yatubu? Si mwenye anatubu na kuacha ndio anaombaka msamaha. Utamwambia huyo mwanamke wa pili, iko na mwanamke wa pili, utaambia huyo mwanamke uko bwana wa watu, siombe msamaha. Omba msamaha atakusamehe. Bali kwambia mwenye anaomba msamaha anapaswa kutoka mbwana mwenye iko wake. Mwenye anaomba msamaha anapaswa kutosha ule bibi wa pili aende alete ndoa yake, ili wakati anafanya kitendo aombe msamaha atasamehewa. Mungu atuhurumie. Lakini watu wanakamata kama mizaa. Nyenyekeeni chini ya mkono wa Mungu ulio hodari apate kuwainua. Oh, Mungu atusaidie sana. Mungu atusaidie sana. Kwa hiyo maneno tunayoyasoma, ambayo tuliyoyasoma kama vile tunavyosikia, wewe uambia Yerusalemu habari njema, paza sauti yako, panda kwa mlima, paza sauti yako. Nasi tunasimama kwa mlima, tunapaza sauti kwenu, watu wa Bukavu, watu wanaokaa mbele yangu chai, watu wanaonisikia kwa radio na watakaonisikia kesho. Tunapaza sauti mbele yako, lia, kwa maana uko mwanadamu. Tafuta uso wa Mungu, toka katika mabaya, toka katika dhambi. Mungu atusaidie sana. Mungu atusaidie sana. Na unasema nilie nini wakati unaona faida yako mbele yako? Nilie nini na niko na hivi vyote? Nilie nini na nini Mungu anibariki kwa watoto? Nilie nini na Mungu anibariki kufranga? Niko na mitugari, niko na manyumba. Mimi aliko sawa wengine. Mimi sigonjwake.
Na hata nagonjwa nitakimbia Ulaya, nitaenda kutunzwa Amerika, nisiseme India, nitafika India mara moja, nitaenda Asia au Asia au Australia. Hakuna neno kwangu, nitaenda Nairobi. Mungu anakuambia hatutaenda na Nairobi, lia, kwa sababu heshima haitoki kwa mashamba wala kwa wanadamu wenye kuwa na cheo. Uponyaji hautoki kwa mashamba au kwa wanadamu walio na akili na macheo, bali uponyaji na heshima inatoka kwa Mungu. Mungu asaidie sana. Tafuta Mungu. Tafuta Mungu wakati ungalipo. Mtafute Mungu angali anaonekana. Wakati huo Mungu angali anaonekana. Wakati na uhai una pumzi, Mungu anaonekana. Oh, Mungu akusaidie sana. Mungu akusaidie sana. Amka wewe unayesinzia. Amka. Amka katika usingizi wa kiroho. Amka utafute Mungu. Siku likaa katika dhambi zimetosha. Siku likaa katika uasi umetosha. Siku litenda mabaya zimetosha. Sasa geukia Mungu wako. Geukia Mungu wako. Fanya ima. Fanya ima. Kuna mwaliko mzuri ambaye Mungu anasema kwako. Niite nami nitaitika. Nitafute nami nitaonekana. Na nabii anasema tafuteni Bwana maadamu angali anapatikana. Mtu mbaya na aache njia yake mbaya, na amtafute Bwana na atamrehemu kabisa. Tuinamishe vichwa vyetu. Tuiname mbele za Mungu. Juma hili ni juma la kutafuta uso wa Mungu. Ni juma la kutaka Mungu. Takeni Mungu. Tafuteni uso wake siku zote. Tafuteni uso wa Mungu. Tunahitaji kutafuta uso wa Mungu ili Mungu aonekane kwetu. Ndio shabaha yetu ya kuwa hapa. Nawe unahitaji kutafuta Mungu kwa moyo wako wote, kwa akili yako yote, kwa nguvu zako zote. Na unasema ninaanza kutubu lakini siwezi kuacha dhambi. Nakwambia sema kama Petro alivyosema alipokuwa akizama, akamwambia Bwana, nishike mkono, ninazama, nishike mkono Bwana. Yesu akanyosha mkono kwake akamkamata, akamuinua. Mlilie Bwana atakuinua. Mlilie Bwana atakuinua. Njoo. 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 Wakati huu ni wakati wa kutafuta uso wa Mungu. Tuko katika nyakati za mwisho. Mwisho wa wakati, mwisho wa dahari, ambao shetani ananguruma kama simba, anatafuta mtu ameze. Bali wewe inuka, kimbia ya kuona, kimbia, ondoka uende. Njoo, njoo. Kama uko tayari simama ufike. Atuongeze mingine kabisa. Wanaotamani wajisalimishe mbele ya Mungu katika unyenyekevu wa kutafuta uso wa Mungu katika mwezi huu, katika mwaka huu, tuko mwanzo wa mwaka. Kamata uamuzi.
Mwambie Bwana, natamani kwenda munjia ya Usia, munjia ya Daudi, njia ya Daudi, njia ya Yakobo na Isaka na Ibrahimu, njia ya Bwana wetu Yesu Kristo, au njia ya mitume na manabii. Ndio ninataka, ndio napenda. Njoo, simama ufike.
Tunatumaini umebarikiwa na mafundisho haya. Biblia inasema katika Yakobo sura ya kwanza mstari wa 22, lakini iweni watendaji wa neno, wala si wasikiaji tu, hali mkijidanganya nafsi zenu.